Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'tara al-kawna bishadha arfin arijin mukhlisina miskan wa ambaran wa abira. وجعل ذكر المخلصين على ألسنة الناس وردا وآسا وبنفسجا وياسمينا. ونشهد أن لا إله إلا الله شهادة أفني بها عمري وأدخل بها قبري وأخلو بها وحدي وألقى بها ربي. يا رب رضاك خير من الدنيا وما فيها، يا مالك النفس قاصيها ودانيها، فليس للروح آمال تؤملها سوى رضاك فذا أقصى أمانيها. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها، وبسنته كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما تخبط في ظلمة الليل إذا يغشاها. أما بعد، فيا أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nitaomba radhi siku hii ya leo muniazime masikizi ya nyoyo zenu kabla ya masikizi ya masikio. Tukutane katika jumaa nyingine miongoni mwa jumaa tukufu, tukibeba ujumbe unaosema hudud, mipaka, na kila mtu ana mipaka yake. Kila mtu amewekewa mipaka katika sheria ya Kiislamu au katika dini ya Kiislamu. Maudhui ambayo kwamba nimeipendelea ni kama hitimisho la maudhuati mbalimbali zilizotangulia zikituelekeza majukumu mbalimbali ambayo kwamba Muislamu atakikana yafanye, hususan tukielekea kumaliza mwaka wa Kiislamu, mwaka 1440 Hijiria, tukiwa mwisho mwisho kabisa mwa mwezi wa 12, tarehe za mwishoni kabisa. Lakini pia tukiwa tunaelekea au tuko katika milango ya mambo ya kiserikali zetu kuweza kuingia katika hesabu au ihsa au sensa, kuweza kuwatambua wananchi wa nchi kama hii. Yote hayo yakanisukuma kuweza kuzungumzia kila mtu ana mipaka yake, na zaidi hatutoishi katika falsafat za mtu binafsi au za shekhe fulani au za mwanafalsafa mwingine au za nani au za nani. Tutapenda kuishi katika hadithi ya mtume wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio atatuelekeza na kutufundisha hiyo mipaka ni ipi, na kila mtu aweze kuchunga mipaka yake.
Hadithu anaipokea Sayyiduna al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake na al-Imamu Tirmidhi katika sunani zake kutoka kwa Nu'man ibn Bashir radhiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, asema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, mathalu alqaimi ala hududillahi walwaqi'i fiha kamathali qaumin istahamu ala safina faasaba ba'dhuhum a'laha wa ba'dhuhum asfalaha fakana alladhina fi asfaliha idha istaqaw min alma'i marru ala man fawqahum faadhawhum faqalu law anna kharaqna fi nasibina kharqan hatta la nu'dhi au la hatta la nu'dhiya man fawqana fa in tarakuhum wama aradu halaku jami'an wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'an, au kama qala alayhi salatu wassalam. Hadithi kama hii iliyopokelewa na wakubwa wawili wa hadithi, al-Imamu al-Bukhari aliyefariki mwaka 257 Hijiria, karni ya tatu. Leo tuko katika karni ya 15 ya Kiislamu, 1440. Akaipokea al-Imamu Tirmidhi pia katika sunani zake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anajenga sura ya mujtamaa, anatutengenezea picha ya jamii tunavyoishi. Lazima wawepo watu ambao kwamba watatushika mkono, lazima wawepo watu ambao kwamba watatusaidia, lazima wawepo watu ambao kwamba watakuwepo ni madhaifu, watakuwepo wenye nguvu, watakuwepo na wakatikati. Jamii lazima iwepo na watu kama hawa. Hakuna jamii ikawa ni matajiri peke yao, hakuna jamii ikawa ni wasomi peke yao, hakuna jamii ikawa ni wanawake peke yao, wala hakuna jamii ikawa haina watoto, haina wanaume, haina wazee na haina wasomi. Wote hawa wanapatikana katika jamii. Jamii kama hii ambayo kwamba anatasawari Mtume sallallahu alaihi wasallam katika enzi kama hizo, ndiyo ambayo kwamba itatupa mwanga wa kuingia katika khutba yetu ya leo, namna gani kila mtu anatakiwa asimame kwenye haddi yake, kwenye mpaka wake. Ikiwa ni imamu wa msikiti, ana haddi yake ya kiimamu, ana mpaka wake. Na akiwa ni ratib au maamuma wa msikiti mathalan, ana mpaka wake. Akiwa ni muadhini wa msikiti, ana mpaka wake. Akiwa ni baba wa nyumbani, ana haddi yake. Akiwa ni mama, ni mke wa mtu, ana haddi yake. Akiwa ni mwanafunzi wa chuo, wa kike au wa kiume, wa shule, wa sekondari, wote hawa wana hududu zao. Lakini kubwa zaidi, pamoja na hiyo mipaka yetu tuliyokuwa nayo sisi kama wanajamii, kama watu, kuna mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mipaka ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni miwili. Tilka hududullahi fala taqrabuha, hii ni mipaka ya Allah, msiikaribie. Huu ni mpaka wa kwanza, ay hududul manhiyat, hii ni mipaka ya makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tilka hududullahi yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Bila shaka hii itakuwa ni mipaka ya Mwenyezi Mungu ya maamurat ambao kwamba twatakiwa tuyafanye, manhiyat ambao kwamba twatakiwa tuyaache. Kwa Kwa hivyo kuna hudud almanhiyat na kuna hudud almamurat kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamleta mtu anasema, mfano wa huyu mtu ambaye kwamba alqaimu ala hududillah, amesimama katika mipaka ya Allah, ameishika vizuri dini ya Allah, ameshika vizuri mafundisho ya Allah, ameachana na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafanya kazi ya kuamrisha mema na anakataza mabaya. Huyu ni mtu wa kwanza. Ana nini ya Rabbi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamleta wa pili kabla ya kutuambia wana nini hawa. Walwaqi fiha, na yule asiyejali. Huu ni mpaka wa Mwenyezi Mungu. Asiyejali hili lakatazwa na Allah, alifanya bila kujali. Hawa watu wawili kamathali qaumin istahamu ala safina, ni mfano wa watu ambao kwamba wamepiga kura katika safina. Safina linasafiri, safina lafahamika, ni kama jahazi, ni kama ngalawa, ni kama mtumbwi, ni kama meli, ni chombo kinachopita katika bahari, kitakutana na mawimbi, kitakutana na maji marefu na maji mafupi, kitakutana na tewa, kitakutana na nguru, kitakutana na aina mbalimbali za samaki, almutawahisha wa ghairi mutawahisha, samaki wanaotisha na wasiotisha. Hii ni safari ya safina inapita katikati ya bahari. Imepia abiria ni mimi na wewe, abiria ni inayotuzunguka, abiria ni Waislamu na wasio Waislamu. Wamepanda katika meli kama hii, wamepanda katika jahazi kama hili, wamepanda katika safina kama hii. Walipopanda, kabla ya kuingia, wakakaa kikao. Tuko wengi, na bahati nzuri safina letu lina floor moja, kuna chini na juu, kuna kago, na alhamdulillah kukiwa na kagorofa manake wapo watokaa chini na wapo watokaa juu. Bila shaka wote sisi jamii, wote sisi tunataka juu, ndiko kuzuri, ndiko utaona dunia, ndiko utaona mawimbi ya bahari, ndiko utapunga upepo mzuri. Kila mtu atataka hivyo. Hadha nizaan, tayari huu sasa ni ugomvi. Hadha khilaf, tayari hii ni khilaf. Madha nas, tufanye nini? Pale pembeni, khalina cheni tupige kura bwana, atakayepata juu apate, atakayepata chini apate. Kamathali qaumin istahamu ala safina ba'dhum asfala. Walqur'a ni jambo zuri, piga kura jambo zuri. Liraf'i nizaa, kuiweka alayhi wasallam, law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saffi al-awwali thumma lam yajidu illa an yastahimu lastahamu. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Laiti watu wangelifahamu nini zinazopatikana katika fadhail ndani ya adhana, muadhini anapata fadhila kiasi gani? Laiti watu wangelijua hilo, na vile vile wangelijua ni nini kinachopatikana katika, laiti watu wangelijua. Na hawa watu manake ni Waislamu wanaokuja kuswali, manake ni Waislamu wanaokuja kuitikia adhana. Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema annas, laiti watu wangelijua nini katika fadhila adhana anazopata anayeadhini, zile thawabu.
Akatuita sisi tulioghafilika nyumbani, yeye akawa hapa anatazama saa yake, sisi tunasubiri tusikie Allahu akbar, Allahu akbar, tutasikia hii ndio yeye hataki kusikia hiyo, anatakikana awepo hapa. Fadhila anazozipata laiti watu wangelijua, na wangelijua kinachopatikana katika safu ya kwanza. Safu ya kwanza ay huwa safu alladhi yali al-imam, ni ile inayomfuatia imamu, safu ya kwanza katika msikiti. Laiti wangelijua yanayopatikana katika safu ya kwanza, katika fadhail, katika nafahat, hata katika mgao wa thawabu. Akianza imamu, basi anayefuatia ni yule anayemfuata pale, kisha safu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Bwana mmoja siku moja tuko msikitini mwezi wa Ramadhani, ameleta sadaka yake, hajaonana na imamu yake, akasema mimi nitatoa mwenyewe. Sijui ni shanta Ramadhania zile zinjaa kama ni sukari na nini. Na tumemaliza kusali la asri, kaanza alianza na imamu, kisha safu ya kwanza, ya pili, ya tatu ikaisha, na kuna safu saba. Vipi bwana, mbona imeisha? Wanaleta ingine. Lau ya'lamu nnasu ma fi nidai wa safi al-awwali thumma lam yajidu illa an yastahimu lastahamu au yastahimu lastahamu. Kwa hivyo safu ya kwanza kila siku mara nyingi tunatoa maelekezo maimamu na wazee wetu hapa, hasa hapa kwa imamu hapa, watu watatu nyuma ya imamu hapa lazima wawe na kiwango kidogo katika Al-Qur'anul Karim, kikiwa ni chote alhamdulillah. Imamu aweza kupatwa na dharura, hawa watatu wa nyuma, hata ukisoma wakina Saidina Umar waliuawa mashahidi katika mimbar, angalia, soma wale waliokuwepo nyuma yake mubasharatan walikuwa ni kina nani? Sasa tutaletewa watoto wadogo watakalishwa hapa mbele. Ukimwambia mtu atakwambia si ana alhaqu liman sabaq laysa fi kulli shay, akhi, alhaqu liman sabaq laysa fi kulli shay. Kama mambo yako hivyo, basi mtume wetu asingekuwa na daraja kama hiyo. Ikiwa ni pia mtume anatanguliwa mitume wote, yakaja wa mwisho. Lakini alhaqu liman sabaqa qaulun la laysa likulli shay'in. Kuja mtume wamtangulia wengi, lakini yeye afdalul khalq wa a'zamu alkhalqi ajma'in ala wajhi alitlaq. Hata malaika hawampati bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukachunga safu ya kwanza. Laiti wangu wangelijua hilo, wangelipiga kura. Mimi leo tungekuwa tunagombania safu ya kwanza, kisha tuta nyuma kwenda kupiga kura. Mathalul qaimi ala hududillahi walwaqi'i fiha kamathali qaumin istahamu ala safinatin fa asaba ba'dhuhum a'laha wa ba'dhuhum asfalaha. Kura ikapigwa bwana, wapo waliopata kukaa juu na wapo waliopata kukaa chini. Alhamdulillah, kura ikishapigwa hakuna shida. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana sallallahu alayhi wasallam idha arada safaran aqra ala nisai, akitaka kusafiri huwaita wake zake, siwezi kuondoka na nyinyi wote tisa. Subhanallah. Kwa sasa msafara mzima mimi na wake zangu wote? Hapana. Utaratibu ni kuwa nitasafiri lakini na mmoja wenu. Nisafiri na nani? Njooni hapa tupige kura. Fa idha kharajat ihdahunna qur'atuha, mmoja akitolea kura yake ikitoka kuwa yeye ndo atasafiri na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhadhaha ma'ahu, humtukua wakaenda naye kwa kura, lilafi nizaa. Jamani, sasa wa juu twendeni juu, wa chini twendeni chini. Baharini Kuna watu mabaharia hapa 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 msikitini wapo, wanajua shida ya safari za maji, shida ya safari za majini. Zingine huchukua hata miezi 6, wengine husafiri miezi 3, wengine mwezi mzima, hata ikawa ni wiki, ni ndogo hiyo kwenye maji. Acha hizo za express ambazo siku hizi zimetengenezwa, nitoka kwa mfano Dar es Salaam kwenda Zanzibar, nusu saa ushafika, na ni expensive kidogo. Naam. Lakini tunazungumzia safari unaitafuta Ugiriki kutoka hapa sasa hivi kupitia bahari ya Hindi mpaka ufike Ugiriki ni lini? Kwa hivyo safina kama hii japo haikuwa na masiku kama hayo ya miezi, lakini ilikuwa na masafa kadhaa ambayo yatamfanya aliyesafiri atake kunywa maji, atake kula chakula, atake kuzungumza na wenzake. Si safari ya dakika moja. Sasa watu wa chini wameshashikwa na kiu, wanahitaji kunywa maji. Mara ya kwanza alhamdulillah, wakawatuma watu wawili watatu, ndio nikachukue maji, manake ukiwa chini mpaka upande juu, kule juu basi utachota maji tu, tuleteeni maji tutumie. Tuma vijana wawili watatu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wale watu wa juu kila wakipitwa anavutwa hivi na watu wa chini wanataka kuchota maji. Mara ya tatu, mara ya nne, binadamu huchoka. Kawaida binadamu huchoka. Mara mbili, mara ya tatu huchoka. Hata Saidina Khidr alayhi salam na Saidina Musa katika safari yao, ukisoma katika Qur'an utaangalia miujiza ya Kiqur'an. Mara ya tatu alimwambia qala alam aqul laka, angalia, sio kama mwanzo. Qala alam aqul laka, shakasirika, ubinadamu shamwingia bwana. Mara ya tatu sijakwambia wewe. Mara ya pili ile ilikuwa. Mara ya tatu za hadha firaqu baini, achana na mimi wewe. Binadamu kutushikashika mabega kutafuta maji yenu huko, shachoka sisi. Na sisi ndio tuliopata kura tukae juu, mtatusumbua kila mtaka njia tupishe bwana, fanya hivi. Mara waliporudi wale vijana wakawaambia wazee chini, jamaa juu wamechoka, wanasema tumechoka kila wakati kutafuta maji. Mmoja katika wazee akasema, qalu law anna kharqan. Uhuru wa mawazo, uhuru wa mtu una mipaka yake. Kama mnaonaje sisi wa chini huku, ili tusiwasumbue wenzetu juu, tutoboe hapa. Si safina la mbao la nini, tukipiga hivi maji yataingia, tutakunywa we. Leo watu watoboe safina, tutabaki salama, tutafika salama na safina letu. Ndio hadithi ikaendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mtu sasa asimame sehemu yake, kila mtu. Lau tarakuhum wama aradu halaku jami'an, laiti wangeliwaacha kwenu bwana, chaneni ya kwenye tabaka alula ya tenda wote chini. Tukiwaacha na fikira zao hawa, tukimwacha ratibu huyu na fikira zake hapa msikitini, huyu msikiti wote utaharibika. Tukimwacha huyu shekhe na afikari zake huyu, mujtamaa wote utaharibika. Tukimwacha mwanasiasa huyu na fikra zake huyu, nchi yote itaharibika. Kwa hivyo kila mtu achukue dauri yake katika kumsaidia mwenzake, katika kumpa mawazo mwenzake, katika kumshika mkono mwenzake. Na wakiwashika mkono wakaambia hapana, acheni msitoboe huko, njooni huko, chukueni maji alafu mrudi, bora tusumbuke lakini msitoboe chini. Najau wanajau jami'an, watafaulu na watu wote watafaulu.
Ndugu zangu katika imani, kila mtu asimame katika mpaka wake. Almuslimuna inda shurutihim, Waislamu wamewekewa sharti, wamewekewa mipaka yao, wanaishi kwa taratibu na nidhamu sahihi iliyotoka kwa Allah na kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii haiwezi kuisha katika khutba moja, ndugu zangu. Hapo hatujaingia katika mambo ya kilugha, hatujaingia katika mambo ya balagha kidogo, japokuwa unatakiwa umpe mtu chakula kutokana na tumbo lake. Wapo hapa wanachuoni wa lugha, nao hupenda katika khutba wakapitishiwa njia zao. Wapo hapa madaktari hupenda khutba wakapitia kidogo mambo ya kidaktari. Wapo hapa mafundi nao hutaka katika khutba tukazungumza mambo ya kiufundi, namna gani ujenzi ulifanyika, wachukue waende, namna gani mbao zinachongwa. Hizo zote ni kazi, na bahati nzuri wamezifanya kazi hizo mpaka mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi mtume wetu anaweza kuwa ni cowboy, achunga mbuzi, achunga ng'ombe? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuwa isipokuwa ni kunifundisha mimi na wewe kutokuchagua kazi. Haikuwa kwa Sayyidina Daud alayhi salamu wa ala nabiyina kuwa atakuwa na kazi ya kufua vyuma. Allamnahu san'ata labusi, mpaka mtume akimpigia mfano Sayyidina Daud nani zake akuja kumpigia mfano. Kwa nini hamtafuti riziki yenu kama akitafuta Daudi? Alikuwa akila riziki yake kwa mkono wake, kwa jasho lake. Kila mtu katika mpaka wake, tutai vizuri. Tukimalizia, Sayyidina Nu'man ibn Bashir, mpokezi wa hadithi hii, nimependelea nifanye tarjama yake angalau kwa ufupi. Ni nani? Ni sahabiyun jalil, amepata kuishi wakati mtume yuko hai, muamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ili upate cheo cha sahaba na akaweza kutajwa mbele ya hadhara ya Waislamu, watu wakasema radhiyallahu anhu, lazima uwe umeishi naye wakati akiwa hai na wewe umezaliwa katika uhai wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ikawa ni katika lahadhati al-akhira, katika pumzi yake ya mwisho wewe unazaliwa, Mtume alikuwa hajakata roho, wewe ni sahaba. Na ikiwa wazazi wako walikuwa ni Waislamu, akiwa ni Muislamu automatically. Kwa hivyo ni sahabi. Sahabi ni nani? Yule amemuona Mtume, ameishi naye na akamwamini. Hapo atatoka Abu Jahal, aliishi na Mtume kabisa, ni mjamaa yake, ni rafiki yake, lakini hakumwamini yeye, hatoitwa sahaba, wala akitajwa hatutasema radhiyallahu anhu, bali tutasema la'natullahi alayhi. Hakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekosa sharti ya pili. Naam, alimuona, waliishi katika enzi moja, lakini hakumwamini. Nu'man ibn Bashir, babake ni Bashir, na alikuwa ni mzee katika wazee wakubwa wa kisahaba, naye alikuwa ni sahaba radhiyallahu anhuma wote, mpaka tulipotajiwa katika khutba iliyokwisha kuwa walikuwa ni waadilifu kweli kweli masahaba. Huyu mzee Bashir katika watu alikiwapenda katika watoto wake, alikuwa na watoto wengi, akimpenda huyu Nu'man. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendewa na Bashir babake na Nu'man, huyu ambaye tunamalizia hutuba yetu kama mpokezi wa hii hadithi. Hadithi muhimu, hadithi inatakiwa ingie katika kila nyumba, bali iingie katika kila serikali ya mtaa. Hadithi hii iingie kwa chifu, hadithi hii iingie sijui kwa mbunge, hadithi hii iingie mpaka katika White House, rais. Mathalu Alqaimi ala hududillahi walwaqii fiha, mpaka mwisho. Hii hadithi iwepo katika majumba ya Waislamu kabla ya kuingia katika majumba yasiyokuwa, bali hadithi hii ni salih limujtama almuslim wa ghairi almuslim, yafanya kazi. Asema we kijana, nimekuja kwako ya Rasul, lakini Nu'man heka ya nimempa. Mtume anamwambia una watoto wengine? Na sasa mbona umempa huyu Nu'man peke yake shamba, wengine watapata wapi? Watajijua wenyewe bwana. Si ni watoto wako? Tuwe waadilifu katika kugawa, tuwape uadilifu watoto wetu katika migao pia. Huyu alikuwa ni sahaba, lakini alikuwa hafahamu, anaelekezwa na Bwana Mtume. Sasa una watoto wengine? Ninao. Mbona wampa huyu peke yake? Mapenzi yabaki katika moyo, lakini katika vitu vya kushikika, madiati, usionyeshe mapenzi ukampa huyu zaidi ya yule. Hata mtu mwenye wake wawili watatu mpaka wanne ndio wa mwisho, huwa kuna mmoja mpenda sana, lakini asidhihirishe. Sasa kwa kuwa nampenda sana yeye, kila siku atakula biriani, wengine watakula mihogo na viazi. Katika mambo ya hisia na ile baki moyoni kuwa huyu bwana, subhanallah. Fanya hivi tena. Mtume akawa mkali, akamwambia ana la ashhadu ala aljawr, mimi sitokuwa shahidi kwenye mambo ya ujeuri. Akaita jeuri, yani kugawa watoto wako, kuwagawia vitu, wengine ukawapa kidogo, wengine husiwape kabisa, mwingine ukampa kingi. Hiyo Mtume ameita ni jaur. Jauri ni nini? Yatakuja kuelezwa katika khutba ina. Mtume achukia, akabadilika sura. Sayyidina Nu'man ibn Bashir aliyetupokelea hii hadithi ni mtu wa kwanza kuzaliwa katika Uislamu baada ya hijra ya Bwana Mtume. Mtume alipohamia Madina, kijana cha kwanza kuzaliwa alikuwa ni Sayyidina Nu'man ibn Bashir. Mtume alimpenda sana na alimwacha akiwa hai, akaja akafariki katika zama za Marwan ibn al-Hakam, akiwa amehifadhi au amechukua hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban 114 radhiyallahu ta'ala anhu. Amefia huko katika maeneo ya Sham. Mwenyezi Mungu atamridhia na atawaridhia jamii sahabatihi, na sisi atatuunganisha nao katika al-Firdaus al-A'la. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.